Elewa hapa leo KMC Complex. Kwanza mchezo ulikuwaje Young Africans versus Mtibwa Sugar?
Na kwanza ulikuwa mchezo mzuri. Unajua ligi ya msimu huu ni ngumu, na nadhani kila timu inapokutana na Yanga inaipania kweli kweli. Yaani hakuna mechi rahisi kwa Yanga. Unaona Mtibwa akatoka kushuka daraja akapanda, lakini kakaza leo. Kafungwa magoli ya kiufundi kweli kweli. Sijui unanielewa. Kwa ina maana msimu huu kiukweli ubingwa wa wananchi inabidi wapambane kweli kweli. Timu zimekaza, timu zimesajili na hii inaleta ladha ya ubora wa ligi ya NBC. Unaona kabisa leo Mtibwa kaingia uwanjani, katoka kwenye unyonge lakini hajacheza kinyonge, kafungwa, lakini hadi wewe mwenyewe unasema kweli magoli aliyofungwa amedeserve.
Watu wanasema ni kama Yanga imeshuka, Mtibwa sio kuisumbua Yanga.
Tatizo watu wanaishi maisha ya kukalili jamani. Zama zinabadilika. Sio kila timu utapiga goli 7 8. Sio tunaelewana eh? Mtibwa naye kasajili. Hii ni ligi ya NBC, ni ligi namba 6 kwa ubora, namba 5 kwa ubora wa Afrika. Usitegemee utapata timu dhaifu kila msimu. Kocha mpya mechi ya kwanza akapata goli 2. Nadhani kadri wanavyozidi kuzoeana na kocha na wachezaji, mpira mzuri utaendelea kuonekana. Ukiangalia hata leo hapo unaona goli zuri limepigwa. Yeah.
Mohamed Hussein umeonaje kiwango chake kwenye mchezo wa leo?
Yaani kwanza Shabalala, leo inaniuma sana. Yaani haya mambo nilitamani kuendelea kuyaona nani Simba Sports Club. Kwa sababu ukiangalia Shabalala anavyocheza na Mligo ni tofauti mbingu na ardhi. Yaani Shabalala anaonesha amemachua. Shabalala leo ndo mchezaji ambaye mpira ukitoka mguuni kwake ana uhakika na unapoenda. Yaani pasi ni 100% inamfikia mlengwa, ana energy, ametulia, ana pressure, ana score goli. Lile goli lile kapiga robo tatu ya uwanja kafunga. Kama ni nauli ya kulifuata lile goli ni 10,000 kwa bodaboda. Mimi nakwambia lile goli la Shabalala 10,000 kwa bodaboda kulifuata umbali aliopiga. Wewe angalia msuli aliokuwa nao. Kufunga goli kiasi kile, umbali mrefu kiasi kile, lazima mchezaji uwe na uhakika na maamuzi unayofanya. Shabalala aliona watu wanaruka ruka, anaweka wanakosa, anapiga, anafanyaje, akaona si shida. Kachukua maamuzi sahihi sana, goli ambalo limerudisha Young Africans mchezoni, wamepata score goli moja kipindi cha kwanza, wameenda kifua mbele.
Ni wazi kwamba ameshafit kwenye mfumo wa Young Africans.
Mchezaji mzuri mfumo wowote anacheza. Yaani Shabalala hata kama angetoka leo Simba ukampa game hapa angecheza vizuri, kwa sababu quality yake ndio inamfanya kuwa bora kiasi kile. Yaani sio mfumo, sio nini, sio nini. Alafu pili, Shabalala anacheza na watu ambao quality yao iko juu. Unajua ukiwa karibu ya uwalidi unanukia. Yaani pasi ili iwe pasi sahihi lazima umpasie mchezaji, mfikie na mchezaji aitunze. Kimwangalia Shabalala kila pasi inayotoka mguuni kwake ilikuwa ina uhakika, kwa sababu na wachezaji wanaocheza nao wana quality kubwa. Kiwango cha Shabalala kimeongezeka.
Goli la pili kutoka Celestine Ecua Duduasha, umelionaje kwanza namna ambavyo amecheza mchezo wa leo?
Mara ya mwisho lile goli la Celestine Ecua nilimwona anafunga Lamine Yamal kwenye UEFA. Yaani ni goli ambalo kwanza inabidi wewe umesoma hesabu. Ile goli imepigwa nyuzi 90. Ukigawa kipeo cha pili unapata nyuzi 45. Na maana mguuni kwake Shabalala mpira umetoka kwa nyuzi 45. Shabalala na Ecua bana anachanganya Shabalala. Mpira umetoka mguuni kwake kwa nyuzi 45 uko unapanda kwa sentigredi 5 5 hadi unafika golini nyuzi 90.
Imekukumbusha enzi zako za Mama Ndaru Chako.
Kaka, kama hujasoma hesabu lile goli usikulielewa. Celestine Ecua ni mchezaji bora kiukweli. Ni nafasi tu apate, afu jamaa sio bisho. Yaani ni bisho anajua mpira. Kuna bisho ambaye hajui mpira, lakini leo ni bisho anajua mpira. Lamine Yamal akivaa kinyago ni Celestine Ecua mtupu.
Ah bwana.
Magoli ya kiufundi kaka. Lile goli imepigwa kwenye engo. Kwenye pembe la goli ndo kafunga. Mara ya mwisho nasema ukweli nilimuona Yamal ndo anafunga lile goli, mpaka leo sijamuona mtu akifunga.
Lakini wanasema watu wa mjini wanamaliza, ndio maana hana ubora ule ambao watu walikuwa wakiutarajia.
Wanammalizaje? Labda wanamloga. Ukiniambia analogwa sawa, kwa sababu Yanga anakaa kambini, labda watu wa mjini wanawafuata Avic Town. Kama wanafuata Avic Town sawa, kwa sababu Yanga akitoka hapa anaingia kwenye gari anaenda kambini. Hao wachezaji hao watu wa mjini wanakutana nao wapi?
Kiwango cha Momo Dumbia.
Momo Dumbia ni ameendeleza ubora wake wa upigaji pasi. Lakini sasa kwa nini Dumbia leo ameonekana kwamba kacheza kwenye kiwango cha kawaida? Kwa sababu Dumbia alikuwa anakosa. Ina maana zile pasi angekuwa tu Momo Dumbia, Dumbia angekuwa anafunga, angekuwa assist kama kawaida.
Changamoto kwa Dube imeendelea.
Yaani Dube kuna vitu viwili. Wamtafutie mganga, Yanga akishindwa kumtafutia mganga basi wampumzishe. Yaani kuna magoli anayapoteza pale kati. Dube kiukweli wananchi wanampenda kweli kweli. Yaani Hii love alomuonesha Prince Dube leo, mwanangu nimesikia hadi moyo na maini yanasisimka.
Alafu gani mama?
Yaani Dube licha ya kwamba anakosa goli lakini watu wanamtia moyo. Na kama wataendeleza hivi wananchi, I believe one day Dube atakuja kuwa shujaa wa Yanga. Kabisa, anaonyesha kiwango kizuri sana.
Wengine wanasema ana hadhi ya kuchezea hii club.
Ina depend, unajua kila mmoja ana haki ya kutoa maoni yake. Lakini Dube, unajua watu wamekariri forward lazima ufunge. Dube anashambulia box. Yaani Dube ile zone ya sita pale anaishambulia vizuri. Dube anaweza asifunge, ushaelewa, lakini akakaa na mabeki wawili wengine wakafunga kama ulivyoona. Dube anashambulia box, lakini pia Dube ni mchezaji ambaye hakuna kocha Yanga anakuja anamweka benchi. Ina maana Dube kwenye mazoezi anaonyesha kiwango bora sana, na makocha wengi wanataka forward wa aina ile. So forward unastiki sehemu moja, unastiki sehemu moja. Mpira hivyo ushabadilika. Anaweza asifunge yeye, lakini akawa na mchango kwenye timu.
Basi abadilishwe namba.
Acheze namba ngapi?
Manake kama namba yake si kazi yake ni kufunga.
Namba 9 ni mfungaji, lakini sasa ina depend na mfumo wa kocha. Namba 9 ukawa kuna timu zingine wanacheza mawinga na kwa 9, 9 kivuli. Dube ni second striker. Yanga wanamchezesha kama first striker. Toka alikotoka wacheza na maforward wawili. Yeye anatokea pembeni, Yanga anatokea katikati. Kwa hiyo nadhani kadri huyu kocha alivyokuja ataendelea kumbadilisha Prince Dube na atakuwa yule ambaye watu wanaotamani kumuona. Leo Dube amecheza vizuri sana.
Ni wazi ukiangalia kwamba Yanga msimu huu kuna kitu kama kimepungua, watu wanatarajia magoli mengi lakini hayaonekani kihivyo.
Magoli yamepungua. Yanga msimu mwaka jana timu kama hizi Mtibwa ilikuwa 7-8. Lakini bado ligi ndio inaanza. Kadri ligi itakavyozidi kusonga mbele watu wataona Dube yule majini anamkata miguu.
Ah bwana.
Mimi nakwambia Dube akikaribia goli kuna jini linamfyeka miguu. Dube karogwa, mwanangu nisikilize, narudia tena. Yanga wamtafutie mganga mapema. Mimi nishawapa hii kodi mapema. Dube yule karogwa. Dube akikaribia goli kuna jini linamkata miguu anaanguka. Wewe uone.
Sawa, tuangalie sasa the way Yanga wamefanya rotation leo hii. Ni wazi wana prove kwamba wana kikosi kipana.
Yeah, of course, kwa sababu ligi imerudi tena, mechi zimefuatana. Kwa lazima ufanye rotation ya wachezaji ili angalau kutunza energy ya timu. Baza ukisema unapanga hiyo first 11 kila mechi kila mechi, kuna mechi zingine utanasa, kuna mechi zingine zitahitaji wachezaji wenye quality kubwa zaidi. Na kama ukiwa unacheza kila mechi inakuwaje? Kila mechi Pacome, kila mechi Pacome. Unaleo kapumzishwa, timu imepata goli 2, fresh alama 3, maisha yameendelea.
Lakini Yanga bila Pacome ni kama vile flow.
Ina flow vizuri, tusopanda goli 2. Sema watu ile ladha ya Pacome. Ile ladha ya Pacome ni ngumu kuipata kwa mchezaji mwingine Tanzania. Tukubaliane, quality ya Pacome ni Pacome. Pacome atabaki kuwa Pacome. Na uwepo wake uwanjani unaongeza kitu. Na kama kitu kinaongezeka akiwepo, hata akitoka kinapungua.
Man of the match Mohamed Hussein amedeserve.
Shabalala ameniuma sana. Yaani katika mchezaji ambaye ameondoka Simba, moyo wangu bado unauma ni Shabalala. Shabalala sio man of the match. Alipaswa kuwa man of the league.
Ah bwana.
Blaza. Shabalala anafanya kazi ngumu. Shabalala anazuia na anashambulia. Amekuwa chanzo cha mashambulizi. Leo Shabalala ndio mchezaji aliyecheza vizuri. Na mimi nimeogopa mchezaji beki anacheza vizuri, kuna viungo, kuna mawinga, kuna maforward. Ina maana beki ameonyesha kiwango gani? Ina maana Shabalala bado anaendelea kuongezeka kiwango hadi siku zinavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo I believe kwa makocha waliokucha Shabalala unaweza kushangaa mwisho wa ligi MVP.
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana tajiri.